Jeshi la polisi limesema linachunguza video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inayowaonyesha watu wakijaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari mfanyabiashara anayejulikana kama Deogratius Tarimo. Taarifa ya jeshi la polisi inakuja ikiwa ni saa chache baada ya picha jongefu kusambaa katika mitandao ya kijamii ikiwemo X zikimuonyesha Tarimo akilazimishwa kuingia kwenye gari huku akipiga kelele za kuomba msaada kutokea katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam.
Naenda kuuawa. Saidiana na kuuawa. Sijui. Kama msasi hapo tutakuua.
Hata hivyo, Tarimo aliwazidi nguvu watu hao na kufanikiwa kukimbia akiwa kifua wazi na pingu mkononi. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime katika taarifa iliyotolewa leo Novemba 13, 2024 amesema mara baada ya tukio hilo Tarimo alitoa taarifa katika kituo cha polisi Magogoni, Dar es Salaam Novemba 11 mwaka huu, na nukuu, kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na aliyokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25, 2024. Mwisho wa kunukuu. Aidha, jeshi la polisi limesema baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa tukio hilo litawakamata na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria watu hao waliohusika. Tukio hilo linatokea ikiwa ni miezi miwili tu imepita tangu aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya taifa na mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ali Kibao kutekwa na watu wawili wenye silaha ndani ya basi la Tashrifu eneo la Tegeta akiwa safarini kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga. Siku moja baadaye, yani Septemba 8, 2024, Chadema na jeshi la polisi walieleza kuwa mwili wa kiongozi huyo ulikutwa ukiwa umetupwa eneo la Ununio kaskazini mashariki mwa Dar es Salaam kabla ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala.
Nukta TV,